Harakati za kumchagua mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM zikiendelea, mji wa Dodoma umeendelea kukumbwa na changamoto kadha wa kadha. Uchunguzi wa Star TV umegundua kuwa kuna hofu kubwa ya usafiri hasa kwa wajumbe kurudi katika maeneo yao sanjari na huduma ya maradhi kuwa adimu kutokana na mji wa Dodoma kuzidiwa na zaidi ya wageni 10,000. Mwandishi wetu Paul Mabuga amefanya utafiti na hii hapa ni taarifa yake.
Ni makao makuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM mjini Dodoma. Shughuli nzito zinaendelea ndani ya chama hiki akitafutwa mgombea urais, na habari zote zinasubiriwa kutokea hapa. Mitindo ya maisha katika mji huu sasa imebadilika na kuibua changamoto kadhaa. Msongamano wa magari unaonekana kama lugha ya kawaida katika baadhi ya barabara. Lakini wimbi la wageni limeulemea mji huu na kusababisha adha kwa wanaoingia, iwe kwa ajili ya mkutano huu ama shughuli nyingine.
Hoteli zote zimeshachukuliwa, na nimejaribu kuzunguka maeneo mengi sana mpaka nje ya mji, hali ni hiyo hiyo, vyumba vimejaa, hoteli zimejaa, huko mitaani misongamano mikubwa ya watu, wapambe wa wagombea. Lakini kwa sasa hivi wengi ambao tuliambiwa mwisho leo kurudisha vyumba, tunavutavuta muda tu, tunajua kwamba baada ya matokeo kuanza kutangazwa haya ya mchujo, wapambe wengi wataondoka.
Watu wanasubiri kwa hamu sana, kwa sababu hiki chama ndicho Wanatanzania wana matumaini nacho kuliko chama chochote cha siasa. Kwa hiyo Watanzania, acha Dodoma tu, nchi nzima inasubiri maamuzi ya kamati kuu.
Dodoma ni kwamba watu ni wengi kuliko kawaida, mpaka watu wengine wamekosa pa kulala, wanalala misikitini, wanalala vibarazani, wanalala kwenye magari. Hii yote ni kuonyesha usiriasi wa jambo lenyewe linalofanyika hapa Dodoma.
Ongezeko la watu lililodhaniwa kuleta faraja kwa wafanyabiashara wadogo katika mji wa Dodoma ni kinyume cha matarajio hayo. Wanadai mambo yamewaendea tenge na wanatangaza kilio chao.
Yaani kwa wiki iliyopita ilikuwa kidogo afadhali, hata 20 unaweza ukaipata, lakini kwa wiki hii niseme, yani ni ngumu sana kuipata hata hiyo 20, wala hata 10,000 tu yenyewe kuipata ni kazi kwa wiki hii yani.
Katika kituo kikuu cha mabasi cha Dodoma, hofu inatanda hasa kwa wageni watakapoanza kurudi makwao, kwani mabasi ni machache na yanahitajika zaidi.
Abiria wengi ambao wanaingia hapa Dodoma wanaingia na anafanya booking, anachukua tiketi yake mapema, anakuwa tayari kwa safari ya kugeuka siku ya Jumapili. Kwa hiyo kama matajiri wanatusikia, tunaomba waongeze gari, maanake wale maabiria wetu wa siku zote wanateseka, wanapata tabu. Kwa hiyo abiria ambao wanaingia wanakuwa wanaongeza wingi, gari zinakuwa ziko chache.
Faustine Mwakalinga ni mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima mkoani Dodoma. Anazijua changamoto za wanachama wake.
Kwa sasa tuna nyumba za kulala wageni 700 zenye uwezo wa kuchukua watu 10,500. Na kwa kuwa huu mji unapokea wageni kila panapokucha, tunahamasisha sana watu wajenge nyumba za kulala wageni, na ndio maana ukijaribu kuangalia nyumba za kulala wageni zinajengwa karibu kila siku.
Kama unakaribishwa Dodoma, ujue changamoto ni zako, hasa katika wakati huu anaposubiriwa mgombea urais wa CCM. Paul Mabuga, Star TV, Dodoma.